Arusha. Mwenyekiti wa Chama cha Wakulima wa Tanzania TASO Engelbert Moyo ameomba Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi kuingilia kati kwa kuondoa urasimu wa utoaji wa hati miliki za viwanja vya maonyesho ya Nane Nane kwa kanda 5 kati ya 7 ambavyo havijapewa hati hizo, ikiwa ni miaka 22 sasa tangu juhudi za maombi ziwasilishwe wizarani. Hatua ya Moyo kumwomba Waziri Lukuvi inakuja wakati maandalizi ya maonyesho ya Nane Nane kwa viwanja vya kanda ya Nyanda za Juu Kusini mjini Mbeya kuwa na hadhi ya kimataifa hapo mwakani. Changamoto kubwa ikiwa viwanja hivyo havina hati miliki ya ardhi. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Maandalizi ya maonesho ya Nane Nane mwaka 2016 kwa mikoa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini kuwa na hadhi ya kimataifa yamekamilika. Nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC zinatarajia kushiriki.
Uwanja huu wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini ulikuwa umeweka azma, yani uliweka kwamba kwa kuwa tuko kusini mwa Tanzania yetu na hapo kuna nchi za kusini mwa bara la Afrika SADC, basi kuwe na mawasiliano ili tuweze kufanya na kuandaa maonyesho ya kimataifa SADC. Tulikuwa tumeyapanga mwaka 2014, lakini kutokana na maandalizi 2015 mwaka huu ikaonekana yasifanyike kutokana na kipindi hiki cha uchaguzi wa viongozi, na labda sasa makubaliano yaliyopo ni kwamba tumepeleka hii taarifa mawasiliano na Wizara ya Mambo ya Nje wafanye mawasiliano na hizo nchi za SADC ili mwaka 2016 maonyesho ya SADC yafanyike sambamba na maonyesho Nane Nane hapa katika uwanja huu wa Nane Nane Mbeya.
Hadhi ya kwanza ni kwamba uwanja huu ulishajengwa ukuta wake, kwa maana ya kwamba sasa swala la ulinzi na usalama wa mali za wadau ni wa uhakika.
Pamoja na uwanja huu kuwa na sifa ya kutumiwa kwa maonesho ya Nane Nane kwa hadhi ya kimataifa, bado kuna changamoto kubwa.
Tupate uzito na ustahili, tunaomba mtupe nafasi ya kuandaa maonesho Nane Nane kitaifa. Tukipata hiyo kitaifa, SADC itakuwa nyepesi sana kwetu.
Mimi sidhani kama hata wawekezaji wanapokuja ndani ya nchi wanacheleweshwa kama tulivyocheleweshwa kupata hati. Sasa niombe uongozi mpya utakaoingia, hebu muonyeshe kwamba kipaumbele namba moja katika sura ya mamlaka ya kubaki kwenye haki, ili jambo hili tulikamilishe mapema.
Mwenyekiti wa chama cha wakulima nchini Engelbert Moyo, yeye analia na urasimu unaodaiwa kufanywa na baadhi ya maafisa wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuwa hawatendi haki.
Kwa kuwa tuna waziri mwingine sasa hivi Lukuvi, kabla mambo hajaharibika mwezi si uchaguzi tarehe 25 mwezi Oktoba, kabla tarehe 25, jamani, tutafute utaratibu wa kumwona Lukuvi. Tumuone Lukuvi, jamani, Lukuvi sisi tuna matatizo haya, tuna barua yenu ya kusema kwamba tena kuna barua ya wizara kwamba amerecommend kwamba hawa wapewe hati yao, lakini wanaohusika wengine ndio, maana wizara ziko nyingi zinazohusika mambo haya. Kwa hiyo title deed kwa kweli ni mchakato ambao wametuchelewesha urasimu na interpretation ya mtu. You see, na, yani kuna problem ya personality sometimes. It's true. Lazima tuseme kweli. Tulipewa barua kutoka wizara nyingine ilikuwa ya kutisha kabisa, lakini sisi tukaipuuza hivyo hivyo.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.